Karibuni katika channel yetu kujifunza Kihispania, Kitaliano na Kireno na mazoezi ya sarakasi. Tukiendelea mbele na masomo yetu ya sarakasi ama sehemu ya kunata. Tulikuwa katika sehemu ya kunata, jinsi gani unaweza ukanata kwa njia gani, ya kama panda shuka ya kukaa kutani, ya kukaa dakika ukashuka, kukaa dakika ukashuka, alafu na nyingine ya kufanya mazoezi ya push up ama mazoezi ya kujishughulisha. Lakini yote unajitahidi kwanza, unaenda mbio, ni mazoezi. Mimi niko katika kufahamisha technique jinsi gani, lakini mazoezi nadhania kila mtu anapaswa anajua, yani kifupi anaweza kuanza mbio akajitoa jasho kidogo, alafu ndo akaanza haya mazoezi. Kwa hiyo usije ukasahau hilo kwanza. Ila hapa itaonyesha labda sehemu nyingine vipi tunaweza kwenda darasa yetu ya tatu katika kunata. Tumemaliza ile darasa yetu ya kupanda dakika ukakaa ukashuka. Sasa tutaenda darasa yetu nyingine pia, panda shuka za chapchapu, halafu nakuja na miondoko ama staili nyingine inayofanya wewe ukolee katika kunata. Utakaa zako ukutani, unashuka, unapanda, unashuka, unapanda, unashuka. Jitahidi ukishuka mikono inakunja kama kawaida, unainuka unakunjua, sio upande miguu mikono imesimama, hapana. Mikono jitahidi ushuke nayo, ukikunja unakunjua, ukishuka kunja shuka. Hizi panda shuka zinaitwa kila kati juu miguu, unajitahidi miguu inakuwa kibee. Unajitahidi miguu inakuwa kibee, unapanda shuka. Na unakipanda kule juu kwenye ukuta, hili kila darasa nyingine, panda yako shuka, unafanya panda shuka panda shuka, wakati mikono inakunja na kukunjua, sio umesimama wima mikono kama hivi ukafanya zile panda shuka. Hapana, ile unajilemaza na utachelewa kunata. Kwa hiyo kunata ama kunata bora, unaweza kanata, lakini kwa ile ya kujichukua hivi mwili mzima. Ukitoka huko panda shuka hizo hapo, unajitahidi. Mfano kuna panda shuka za hapa, ukirudi unajitahidi, unarudi kama kawaida. Hizi pia panda shuka za ukutani na za hapa. Kwa za hapa usijitahidi, usifanye ukaweka miguu hivi, ondokea wakati mguu uko kabisa umelala chini, kama tuseme ile taiyatu tunavyosema. Unaondokea hapa, panda shuka yako papa papa, unajitahidi ukiondoka mikono imekaa hivi, imekunja, unajikunjua juu, unarudi umepinda, sio usimame hivi. Nadhania panda shuka hiyo ya pili. Ukiacha ile ya chapchap, wakati ushakolea ile ya mwanzo ushaiacha, umechukua muda lakini kidogo, tujalie umechukua hata kama wiki mbili tatu ya ukutani, mtu upate nguvu, halafu unaanza zile panda shuka pa pa pa, mbio za pale pale ukutani tu kwanza, mpaka ushaweza kujicontrol kiuno. Maana kiuno mtu anaweza kuwa na nguvu lakini kiuno akawa hana control nacho. Sasa ili uendelee mbele lazima ufanye hizi panda shuka. Unapanda shuka nyingine za hapa, tujalie kama sehemu iliyokuwa juu, kama kwenye benchi unaweza kuweka benchi panda shuka, ama hata kwenye baraza iko size ya kiuno chako, maana yake unajivuta alafu unasimama. Hii darasa jingine, ama tunaweza kusema tunazita pudding katika sarakasi, lugha yetu ya sarakasi. Unaweza ukafanya hivi, unaona hizi ambao ushakolea katika mazoezi yetu yale ya sarakasi, unazifuata stage by stage, usione ni simple mara moja. Pengine kukaa ukutani unaweza kukaa hata mwezi au wiki mbili wiki tatu upate nguvu mpaka upate kunata. Control iko hapa, umefahamiana, na ikishirikiana na mikono sawa. Kwa hiyo panda shuka pale kutani ile ya dakika ni ya kuanzia dakika mbili umekaa kutani, moja umeshuka. Tumepita darasa lile, tumekuja darasa letu hapa, panda shuka chap chap, unapiga zako panda shuka pengine 10, halafu unatulia unapumzika kama dakika moja mbili, unapiga tena panda shuka nyingine 10 za chap chap. Unajitahidi kila ukifika juu kule mguu unaweka kibee, mguu unainua kibee hivi, umenata kule juu. Hili panda shuka. Ukitoka pale unakuja panda shuka za kukaa hapa chini, unaachia panda shuka za pale kufanya chap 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 chap, pengine umekaa zako wiki mbili wiki mpaka unaipata pale sawa. Unakuja zako hapa panda shuka ya moja kwa moja ambayo iko chini, kama huende ukutani, na miguu umeweka kibee pale chini.
Wako juu, panda shuka. Unapiga pengine zako 5, alafu unashuka 10, unashuka unaenda zako. Unakuja hizi hapa pengine pudding. Unapanda unashuka, unapanda unashuka mpaka unakuta ile unapata ile tayari kwamba ushaweza kufanya. Sasa hizi pudding tunasema za hapa pia ziko za aina nyingi. Unaweza kufanya za kutanua miguu hii. Umefahamiana? Lakini kuna hizi pudding nyingine ambazo zipo lakini sio nzuri, ambayo tunasema scud pudding. Scud maana yake mtu anakaa kama slope, unataji wake unaishia vile vile slope kunata. Mfano ukipiga huko hata ufiki juu umenyoka, unafika zako huku, yani miguu unaleta huku. Hapana, jitahidi miguu ulete juu vertically. Kwa ukileta slope mwisho unakuja kwa unanata, lakini unanata skadi. Uko katika mchezo umenata, mtu unanata skadi, yani sikunata skadi inakuwa umenata, lakini umeelekea huku, miguu umekuja zako huku, kwa hiyo uzito uko huku, inakuwa pale hujawa mnataji. Ili uwe mnataji uwe mzuri, jitahidi ukifanya pudding zako, ukifanya panda shuka zako, jitahidi uelekee juu vertical na miguu imesimama kibee. Hapo unakuwa ni mnataji mzuri. Kwa hiyo unajitahidi sana hizo hapo pudding za kuchanua, kushuka, mpaka mbele unafanya miondoko. Tumefahamiana? Hii tutakuja darasa jingine la miondoko, lakini unaweza kuchanua miguu, unaweza kaondoka hata hii ukarudi, pia inafahamika. Hii ni mazoezi, ukapanda hili ukashuka, yani kama mtindo wa skadi, unapanda zako juu unashuka, miguu yote miwili, unapanda juu unashuka. Kwa hiyo hizi naweza kusema mpaka hapo tumefahamika katika darasa letu la jinsi gani unaweza kufanya ukachangamka katika kunata na njia gani ukafanya kunata. Kama tulivyozungumzia, zifate kama zilivyo, jitahidi pata wiki lako moja, wiki ya pili, wiki yako ya tatu, wiki ya nne, basi tayari umejaza. Kwa hiyo hii nadhania imeeleweka. Panda shuka, panda shuka zetu za aina zote zifanye kila siku, kila kati, ikiwa mtoto wako ama wewe mwenyewe ama una chuo chako ama popote pale mpaka ujae. Unaweza kuwa mtu umejaa, mtu akasema unapiga vyuma, kumbe mazoezi. Na sisi muda wetu umeenda, hatujazeeka, lakini kwa michezo tumezeeka, maana muda mwingi. Kwa hiyo kuna vitu vingine na imani siviwezi, lakini nitaleta wanafunzi wangu ambao wao bado wepesi zaidi wakafanya. Kwa hiyo mimi hapa nafanya, najizalimisha kutokana ujuzi hauzeeki nao, lakini ni vigumu sana vitu vingine kuviweza ambavyo nimepitia nyuma. Kwa hiyo nitajitahidi vitu ambavyo kwa siviwezi kuvikabili tena, nitaleta wanafunzi wangu watavifanya kwa ulaini, au nitavifahamisha na wao wapo, ili viwe kiulaini kwa kila mtu. Asanteni, usisahau kushare na kulike na ku